Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kitabu cha Mulhatul Irabi na leo tuko babul idafa. Waqad yujarru al-ismu bil idafa kaqawlihim daru Abi Quhafa, fataratan ta'ti bima'na al-lami nahu ata abdu Abi Tammami, wa taratan ta'ti bima'na min idha qulta mana zaitin faqis dhaka wa dha. Wa fil mudafi ma yajurru abada mithlu ladun zaidin wa in shi'ta lada. Wa minhu subhana wa dhu wa mithlu wa ma wa inda wa ulu wa kullu. Thumma aljihatu sittu fawqu wa wara wa yumnatun wa aksuha bila mira. Wa hakadha ghayru wa ba'd wa siwa fi kalimin shatta rawaha man rawa. Kamil khabariya wajrur bikam ma kunta anhu mukhbira mu'azziman liqadrihi mukabbira. Taqulu kam malin afadathu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Babu al-mubtada wal khabar. Wa in fatahta an-nutqa bismin mubtada farfa'hu wal akhbara anhu abada. Taqulu min dhalika zaidun aqilu was-sulhu khairun wal amiru adilu. Babu ma lam yusamma fa'iluhu. Waqdi qada'an la yuraddu qailuhu. Waqdi qada'an la yuraddu qailuhu بالرفع فيما لم يسمى فاعله من بعد ضم أول الأفعال كقولهم يكتب عهد الوالي. وإن يكن ثاني الثلاثي ألف فاكسره حين تبتدي ولا تقف.
Umeruka beti moja, beti moja umeruka katika hii babu
Nimeruka karatasi nzima, tuirudie. Wa in fatahta an-nutqa bismin mubtada farfa'hu wal akhbara anhu abada. Taqulu min dhalika zaidun aqilu was-sulhu khairun wal amiru adilu. Wala yahulu hukmuhu mata dakhal lakin ala jumlatihi wa hal wa bal. Faslu taqdim al-khabari wa qaddim al-akhbara idh tastafhimu kaqawlihim ayna al-karimu al-mun'imu wa mithluhu kayfa al-maridu al-mudnafu wa ayyuha al-ghadi mata al-munsarafu. Wa in yakun ba'du dhuruf al-khabara fa awlihi an-nasba wa da' anka al-mira. Taqulu zaidun khalfa amrin wa qa'ada was-sawmu yawma as-sabti was-sayru ghada. Wa in taqul ayna al-amiru jalisu wa fi fina'i ad-dari bishrun ma'isu fajalisun wa ma'isun qad rufi'a wa qad ujiza ar-raf'u wan-nasbu ma'a. Na mlango wa mwisho tuweke huu al-ishtighalu. Wa hakadha in qulta zaidun lumtuhu wa Khalidun darabtuhu wa dhimtuhu farraf'u fihi jaizun wan-nasbu kilahuma dallat alayhi al-kutubu. Tuweke lengo hapo, kama tutapata muda tunaweza tukaendelea, tukipata muda basi yale mengine tutayaacha. Babu al-idafa, mlango wa kutegemeza au pia wa kuegemeza. Kutegemeza au kuegemeza, yote mawili ukiyatumia hayo yanaweza yakafikisha ujumbe. Kuegemeza mara nyingi inakuwa ni jambo ambalo linaonekana wazi kuwa kuna kitu kama hakijaegemea kingine kitaanguka. Huko ndo kuegemeza. Na Waswahili wa kusini ya Unguja na hapo kati wanasema mwigama hagu. Mwigama hagu, yani mwenye kuegemea haanguki. Mwigama, mwenye kuegemea jambo haanguki. Wanaikata sasa mwigama hagu, manake haagu, kugwa ni kuanguka.
Katika Kiswahili cha ndani na watu wa lahaja wengi wanasema kugwa, eh? Ndo kugwa huko, pole mkongwe ndo kugwa huko. Yaani pole mkongwe ndo kuanguka huko, lakini hii mara nyingi anaambiwa mtu kisha kwa kapata tatizo kubwa, eh? Kwa hivyo kuigama. Kuigama maana yake kuegemea. Sasa ikiwa kitu kinaegemea kitu kingine ili kisianguke, ndo kuegemeza. Kama walioegemea ukutani sasa hivi na vitu vingine, kama kiti kile kinatengenezewa nyuma sehemu ile ili mtu akiegemea asianguke. Kutegemeza inawezekana kwamba ni jambo linategemea jambo jingine katika mafanikio au katika kufafanuka. Kule kuegemea kunaonekana kama kitu cha moja kwa moja. Kutegemea inaonekana liko jambo fulani hivi unategemea kwenye kitu chingine. Lakini haya ni machambuzi tu ya maneno ya Kiswahili. Ikiwa mtu atataka yachambue atakwenda hivyo, lakini ukitumia kuegemeza na kutegemeza hujapoteza sana maana, uko pale pale pale. Ndio maana katika Kiswahili unasema huyu ndio tegemeo letu hapa. Au mtu anaweza kusema tegemeo langu leo nilikuwa nipate shilingi 10,000 lakini sikupata. Inakuja maana yake tarajio pia. Lakini hapa kuegemeza au kutegemeza utakapolitumia. Lakini makusudio yake ni kwamba liko jina moja halipati ufafanuzi kamili mpaka liegemee kwenye jina jingine. Kwa huyu ni mwalimu wa madrasa. Ukisema huyu ni mwalimu tu, ile maana haifafanuki. Kuna walimu wa aina kwa aina. Sasa huyu ni mwalimu wa madrasa. Kwa hivyo ushamuegemeza kwenye madrasa. Huyu anaitwa mudhaf mwalimu, na yule anayeegemezwa anaitwa mudhafun ilayhi. Au mfano mtoto, huyu ni mtoto wa shekhe. Ya ungesema huyu ni mtoto, watu wangebaki hawamfahamu vizuri. Kwa hivyo sasa umemwegemeza kwa shekhe, umemtengenezea umaarifa. Na mara nyingi yule wa mwanzo anakuwa hajulikani kama hajaegemezewa huyu wa pili. Huyu wa pili ndio anayemsaidia kuleta kumtambulisha. Hii ni pesa ya Kenya. Hii ni pesa ya Uganda. Unaona? Kwa sababu hii ni pesa, mbona pesa gani? Ya Uganda. Ukiitegemeza sasa unaanza kuipa umaarifa. Kabla ya hapo inakuwa ni nakira. Tumefahamiana? Na hapa ndo ninaposema Kiarabu kina mkato kidogo, Kiswahili kina urefu kweli hapa. Kwa sababu kiti cha, meza ya, nyumba, gari la, yani zile viunganishi pale vya cha, ya, vya, la, ma, wa, kuku wangu, ng'ombe wangu, mbuzi wangu, mti wangu, haya nyumba, kibanda, unaona kazi hiyo. Pesa au zikiwa nyingi zangu, no. Mtoto, watoto, mke, baba, mama, unaona kuna ya, kuna wa. Ukiwauliza Waswahili wakupe kanuni thabiti, zipo kanuni zinazoamua, lakini hawazijui wengi. Tunasema kwa mazoea tu, si hatujui kwa nini hapo useme cha, hapo useme za, hapo useme vya. Tunajisemea kwa sababu ya mazoea, lakini wenyewe wanaofuatilia wanaweza kuambia hapa kuna sababu hii, hapa kuna sababu hii, hapa kuna sababu. Ndio maana mtu anayekuja kujifunza Kiswahili sasa katika eneo ambalo anapata tabu ni pamoja na hili. Umenifahamu eh? Kwenye lugha zao wamezoea kwa mkato tu. Ndio maana wale wazee wetu wa zamani wale wakishihiri wakimanga wakisema mtoto ya Said, nyumba ya Said, gari ya Said, mkate ya Said, shahi kahawa ya Said, ya bas khalas. Shati yangu, suruali yangu, baskeli yangu, nyumba yangu, mbwa yangu, paka yangu, anasema hivi. Hata hawezi ile wa za vya cha, hayawezi yale. Anakata tu, anatafuta moja tu au mawili atumie, anavuka. Ndio akisema mnacheka. Kikombe yangu, lete kikombe yangu ya kahawa. Kikombe yako, kikombe chako, maarif shako yako, lete kikombe yangu Anasema namna hiyo. Hata Wahindi wale wa zamani nao ndio hivyo. Toto ya Saidi, ile paskeli nani iko Chukuve nende zake sasa hiyo Wanasema namna hiyo. Kwa sababu haya makanuni ya za, cha, vya, ra yanawapa shida sana. Na sisi tunayapata kwa mazoea tu, wengi wetu hatuyapati kwa kanuni za kisomi. Lakini wanaokwenda kwenye lugha mabingwa wanaweza kujua kwa nini. Sasa wao Waarabu hawana kanuni nyingi hapa, wana kanuni nyepesi sana, tutaziona. Na mara nyingine wala hawataji wao.
Sisi lazima tukiunganisha maneno tutaje simu ya. Wao wanaweza kataja simu alafu na yule mtu wa pili wakamtaja bila kuweka kiungo katikati. Ndio mudhafu wa mudhafun ilayhi. Hebu twende. Waqad yujarru al-ismu bil-idafa, na huenda ikatiwa kisra, likatiwa kisra jina kwa sababu ya kutegemezwa. Kaqaulihim, kama kusema kwa Waarabu, daru Abi Quhafa, nyumba ya Abi Quhafa au mji wa Abi Quhafa. Maana dari inaweza kutumika kwa maana ya nyumba, inaweza kutumika kwa maana nini? Mji. Lakini mji inakuwa aghlabu kama itatumika mji hapa, maana kiunga pale, kama alipokaa pale nyumba zake ziko mbili tatu hivi, pana shamba lake, pana mifugo, panaweza pia pakaitwa daru pale. Lakini daru ni nyumba. Daru Abi Quhafa, nyumba ya Baba Quhafa, nyumba ya baba. Na Abu Quhafa katika historia anaonekana ni baba yake Abu Bakar, Abu Bakar bin Abi Quhafa kwa mujibu wa historia. Lakini si lazima mwandishi wa kitabu hichi amkusudie huyo, anaweza kuwa akakusudia mtu yoyote tu anaitwa Abu Quhafa. Daru Abi Quhafa, nyumba ya Baba Quhafa. Sasa daru ndo mudhafu na abi ndo mudhafun ilayhi, na yule wa pili lazima apate irabu za kisra, atakuwa na kisra, na kama anastahili yeye atakaa yeye. Kama hapa amestahili yeye, kwa sababu katika lasmau sita au asmaul khamsa kakaa yeye. Daru Abi Quhafa, nyumba ya Baba Quhafa. Sasa wao unaona hawana ile ya katikati, ukihesabu maneno matatu tu, daru, abi na Quhafa. Lakini tukiyatafsiri sio kwa Kiswahili itakuwa manne, nyumba ya Baba Quhafa. Unaona sisi tutatumia maneno manne kutafsiri daru Abi Quhafa, wao watatumia maneno mangapi? Matatu, kwa sababu sisi tumeidhihirisha ile ya, tumesema daru abi, nyumba ya Baba Quhafa. Umenifahamu vizuri hapo? Kwa hivyo ina maana sisi tumetumia ya hapa, hatusemi nyumba Baba Quhafa, tunasema nyumba ya, wao wanasema nyumba Baba Quhafa. Na ndio maana utakuta akitafsiri yule neno kwa neno Kiarabu chake ndio anakuja nyumba Said hiyo, nyumba Muhammad hiyo, gari Khalfan hiyo. Sasa sio gari Khalfan vipi? Gari ya ile ya. Na akiwa ndo kakaa sana na sisi atatumia moja tu, nyumba ya, gari ya, mtoto ya Khalfan, mkate ya Khalfan, maziwa ya Khalfan, ya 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 ya, ya, atakwenda na ya tu mwanzo mwisho, hana ile ya za cha lwa vya eh? Hawezi yale makanuni yetu sisi ambayo tunapokea kwa urithi. Daru Abi Quhafa, nyumba ya Baba Quhafa. Kwa hivyo mudhafu ni daru na abi ndo mudhafun ilaihi, yani mtegemezwa ni hii nyumba na mtegemezewa ndio yule abi pale aliyetegemezwa ile nyumba. Fataratan, basi mara nyingine tati bimaana lami, inakuja kwa maana ya lamu. Darun li Abi Quhafa, yani nyumba ile ni ya, ile ya pale inaweza kuonesha kumiliki au inaweza kuonesha kuhusika. Maana lamu ina kazi mbili, tumesema kule kwenye harfu jari. Ya kwanza kumilikisha, ya pili kuhusisha. Kumilikisha maana kitu chake, kama kile kitu kinamilikiwa kitakuwa chake. Darun li Abi Quhafa, nyumba hii ni ya Baba Quhafa, yake anayemiliki. Kwa hivyo lamu litamliki. Lakini ukisema zaujatu Abi Quhafa, mke wa Baba Quhafa, kwani anamiliki mkewe au anahusika naye? Hajamnunua ati yule, si mtumwa yule, anahusika naye, yeye ndo mwenye haki za uke pale. Kwa hivyo ile lamu itakuwa litakhsisi, sio litamliki. Tofauti ya kumilikisha na kuhusisha ni kwamba tamliki kile kitu anakimiliki hasa chake, takhsisi anahusika nacho tu kukitumia kufaidika, lakini si mali yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Takhsisi inakuwa si mali yake. Kwa mfano anaweza kuwa kwenye nyumba ya serikali au nyumba ya kampuni. Unasema nyumba hii ni ya mkurugenzi, ya mkurugenzi yake au ya mkurugenzi anahusika yeye kukaa mle. Kwa hivyo inakuwa litakhsisi. Habari ya tamliki na takhsisi utazitofautisha mwenyewe katika ile maana ya kwamba hichi kitu anakimiliki. Kwa mfano msikiti huu ndio msikiti wangu mimi. Msikiti wako vipi maana? Yaani nasali humu. Umenifahamu? Shekhe yule ndo shekhe wangu. Shekhe wako unammiliki? Au ndo ambaye unasikiliza zaidi anayoyafundisha? Kwa hivyo itizame maana inakaa sawa katika lipi. Iko ya tamliki na iko ya takhsis.
Tamliki ni kitu unakimiliki chako. Takhsisi unahusika nacho kwa namna moja au nyingine. Ndio hiyo lam. Fataratan ta'ti bimaana lam, wakati mwingine inakuja kwa maana ya lam. Na ndio nakwambia ukisoma fani hizi kama nahau, sarfu, balagha zinakusaidia mpaka katika kutafsiri. Kwa sababu kama huna fani hizi kwenye kutafsiri, sasa unazunguka tu, unaweza kuwa na maana moja tu ya neno, kila mahala unaipeleka hiyo hiyo tu, kama nondo unataka kuipenyeza kwenye tundu, haipindi hivyo hivyo tu iende. Lakini ukiwa unazana, unajua kwa hapa ilipokuja ni takhsisi, utatafsiri kwa takhsisi, hapa imekuja kwa tamliki. Kwa mfano, wafasiri wamejadiliana kwenye alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu au anazimiliki. Unaona, ndio wengi wamesema yastahiqu, ndio wanasema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki. Unaona, wanatafsiri hivyo kwa sababu ya lam pale, lamu istihqaq. Lakini mbona walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, hawasemi vinastahiki, ni mali yake pale litamliki. Lillahi ma fi samawati wa fil ardi, alhamdulillah lilistiqaqi, lamu ile ile moja, wapi ni kustahiki na wapi ni kumiliki. Kwa hiyo kichwa chako kitulie vizuri kuweza kuiona lamu hii ni lamu ya kumiliki au lamu ya kustahiki. Sasa fataratan tati bimaana lami, wakati mwingine inakuja kwa maana ya lamu. Nahau, mfano ata amefika, abdu mtumwa, abi tamami wa abi tamam. Hii ni tamliki kwa sababu enzi hizo watumwa wanamilikiwa. Ata amefika, na nimesema tafsiri halisi ya neno ata ni kufika. Jaa ni kuja, kuna jaa na ata. Jaa amekuja, ata amefika. Na katika Kiswahili cha ndani kabisa kuja na kufika ni maneno mawili yanayotofautiana kidogo kitaalamu. Ndio maana unaweza kusema kaja hapa kijijini lakini kwangu hajafika. Kaja lakini kwangu hajafika. Unaona, umekubali kuja lakini umekataa kufika. Kwa sababu kufika ni mpaka pale penye lengo au panapotarajiwa. Kuja anaweza kuwa kaja katika eneo tu, ndio watu wakulaumu, basi unakuja hapo kwa rafiki zako, mie hapa kwangu ufiki kwa mjombako, mtu mbaya sana we, unalaumu. Sasa kuja kaingia katika lile eneo, lakini kufika kafika kwenye pointi hasa ambayo mtu anayesema au anayesikiliza anaitaka, ndio kufika. Ata amrullahi fala tastajiluhu, imeshafika amri ya Mwenyezi Mungu, msifanyie haraka, ishafika. Na kule akasema hatta atana alyaqin, mpaka ulipotufikia uhakika, kufika. Sasa jaa na ata iko tofauti ndogo sana ya kitaalamu. Jaa ni kuja tu, lakini ata ni kufika hasa pale panapotarajiwa au panapokusudiwa. Tumefahamiana eh? Ata abdu abi tamam, amefika mtumwa wa Abi Tamam. Kwa hivyo huyu ni mtumwa na anamilikiwa na Abi Tamam. Kwa hivyo lamu hapa ni lamu tamliki inayokadiriwa. Takdiri yake ata abdun li Abi Tamam. Wa taratan tati bimaana min, na wakati mwingine ile ile idhafa inakuja kwa maana ya min. Pale katikati panakadiriwa min, hapakadiriwi li. Ile li nimesema ya kumiliki au kuhusisha. Kuna min sasa, ambayo hii min ni ya uasili au ubaadhi. Idha qulta, utakaposema idha iko huku, qulta iko ubali wa pili wa shairi. Idha utasema maidha, wataratan tati bimaana min idha qulta mana zaitin faqis dhaka wa dha. Idha, pale utakaposema qulta mana zaitin, kopo la mafuta. Mana ni kopo, kopo la mafuta, mana. Na zamani sijui mpaka sasa baadhi ya maeneo nimesema haya mambo, vilikuwepo vipimo vya kupimia mafuta vya vikopo. Kuna kile kidogo kabisa cha chini kabisa, sawa sawa na hivi vikopo vya tomato sauce zile ndogo, siku hizi zipo, siku hizi zimepotea potea zile. Kulikuwa kuna tomato sauce, kopo yake, kopo chake kidogo inakuwa nyekundu, bado zipo eh? Kiko kidogo kama kile.
Kile kitu cha chini kabisa ambao wakati mwingine mafuta ya kula, mafuta taa, wanataka keni kwenye chupa yako, alafu ananyanyua. Sijui tena mpaka leo baadhi ya maduka wanayo humu mashamba shamba huko mjini bado Kuna mafuta taa na mafuta ya kula. Basi kile kidogo cha chini kabisa ndio mana. Kile kipimo cha chini kabisa kinaitwa mana. Na viko cha kati, cha juu, Vipimo. Kikopo hicho kidogo tu cha kupimia. Usiikaze nuni manna, hii ni mana. Idha qulta mana zaitin, utakaposema kikopo cha nini? Cha mafuta. Hapa kikopo cha mafuta takdiri yake mana min zaitin, sio mana li zaitin, na mana min zaitin, kikopo cha mafuta. Sio kwamba kile kikopo kimetengenezwa kwa mafuta, kwamba kile kikopo kimetumika kujaza hayo mafuta. Kwa hivyo ukitaka kuidhihirisha utaitoa min hapo, maana min zaitin. Ndio Waingereza wanaweka of, tin of oil, ile of hapo sasa ndio min. Faqis dhaka, basi pima lile la lamu, wadha na hili la min, usije ukayachanganya. Faqis dhaka wadha, yani pima lile na hili. Hii dhaka ni ufupi wa dhalika na dha ni ufupi wa hadha. Pima lile na hili uweze kuyaweka vizuri kwenye kipimo. Lile la lamu ulijue maeneo yake, na hili la min ulijue maeneo yake. Na wengine wameongeza, yeye hakusema mshairi, kuna la fi vile vile panakadiriwa fi, ikiwa kile cha pili kitakuwa ni wakati. Kwa mfano salatu llaili, ay salatun fi llaili, bal makru llaili wan nahari, vitimbi vya usiku na mchana, ay makrun fi llaili wa fi nahari. Chini kwenye dokezo nafikiri kaigusa hiyo ya faqis dhaka wa dha. Namba 5 kasema taratan tati lidafatu ala maana lami allati lilmilki au liikhtisasi nahu abdu abi tamam wa rajulu wa rijlu alfarasi, rijli kasema au nini, kuna re hapo au kuna wau tuna jim na lam?
Wao jim na lam, hakuna rai.
He, haiwezi kuwa labda wajullu alfarasi, ingeelekea wa rijlu alfarasi na mguu wa farasi. Wa taratan tati bimaana min idha kana alawalu ba'd athani, itakapokuwa mwanzo ni sehemu ya pili, ka kauli ritla zaitin, ratili za ratili mbili, au ritlan zaitin, ratili ya mafuta. Watati aidan bimaana fi nahu bal makru al-laili wan nahari, ay makrun fi al-laili wa fi nahari. Hii ndio ile ndio nataka kukwambia mimi. Inaweza vile vile ikaja kwa kadirio la nini? La fi, ikiwa neno la pili ni wakati wa hichi kitendo kinachofanyika. Siyamu yaumi sabti, kufunga siku ya Jumamosi. Kwa hivyo itakuwa siyamun fi, kwa hivyo pana kadirio la fi ikiwa kile cha pili ni wakati. Haya, twende. Wa fil mudhafi ma yajurru abada, na katika mudhaf viko ambavyo siku zote kazi yake kutia kisra, yani kwa mujibu wa mkao wa lugha vinakuja hivyo, mudhafu wa mudhafu ile, mudhafu wa mudhafu ile, aghlabu yake vinakaa hivyo, havijitegemei, lazima vipate neno la pili. Mithlu, mfano ladun, haiji ladun peke yake, min ladunka, min ladunna, haikai peke yake ile ladun, lazima ije neno jengine mbele kulitegemeza. Kwa hivyo hii mulazimun lilidafa, inaambatana idhafa siku zote katika matumizi yake. Mithlu ladun zaidin, mbele ya zaidi. Wa inshita, na ukipenda tumia lahaja nyingine, lada badala ladun, lada zaidin. Na ndio maana katika Qurani zote mbili zimetumika, waladaina mazid, min ladunna ilma, ladun na lada, iko inayotumia lada na iko inayotumia ladun, zote mbili ni lahaja na Qurani imezitambua ladun na lada, na maana yake ndio hiyo hiyo, kwetu au mbele yetu, ladaina, ladunna, kwetu au mbele yetu.
Ladaika, mbele yako au kwako. Ladunka, mbele yako au kwako. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabidi. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, haibadilishwi kauli kwangu. Ile ye imeingia na yaul mutakallimu mle ndani, zikawa mbili, ikapatikana shadda. Ma yubaddalu alqawlu lada, lada, alafu na hii ladai zikachanganywa pamoja. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabidi. Ladayya waladaina mazid, na kwetu iko nyongeza. Mwenyezi Mungu anasema pepo tutapata na nyongeza ya pepo. Usipime hiyo nyongeza, huenda hiyo nyongeza ikaizidi pepo yenyewe. Usipime huko, tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu alioahidi. Shakwambia mtu njoo nitakupa milioni 10 na nyongeza. Sasa hiyo nyongeza usiiulize ni shilingi ngapi. Kwa sisi binadamu utajua nyongeza ni milioni 1, milioni 2, haiwezi kuzidi ile milioni 10. Kwa Mungu akisema waladaina mazidi, unataka kupima nini? Mwachie mwenyewe akatupe cha ziada. Tumefahamiana? Na inshallah tukipate sote tuliopo hapa na wanaotusikiliza darasa inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tulipokosea, atusame, atuongoze. Na kila tulipofanya vizuri atuimarishe tuendelee kufanya vizuri. Kazi hiyo ndio lada pia inafanya kazi. Wa inshita lada, ukitaka tumia lada. Kwa hivyo ladun na lada matumizi yake ni sawa sawa aghlabu, kwa sababu yote mawili yamekubalika. Sema hii lada ikiungana na kitu kule mbele kama dhamiri inageuka yei. So ladaina, ladaika, ladaihim. Tumefahamiana? Na hii nun ile ladun ikikutana na nun ya mutakallim wa ma'ahu ghairuhu au mu'azzim nafsahu inakuwa na idgham ladunna kwa shadda, zinaingizwa kwa pamoja zote. Wa minhu, na ikiwemo subhana. Hili neno subhana haliji tupu peke yake kawaida. Subhana alladhi asra, subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbih, subhanallahi amma yasifuna. Naam, lazima iwe mudhafu wa mudhafun ile, haiji peke yake. Subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, mudhaf wa mudhafu ile, haiji kawaida, haiji peke yake. Wa minhu subhana, na hii subhana siku zote ni mabniyun ala alfathi lianahu ismu masdari, na inatumika kama masdar. Kwa hivyo siku zote inakuwa subhana kwa fatha. Subhana alladhi asra, subhana, subhana, subhanu na subhani katika fasaha haitumiki. Kwenye mashairi huko ya Waarabu ya kusukuma sukuma kuvurumisha, wako uliosema subhani, wako uliosema subhanu, katika kusukuma sukuma mashairi yao hayo ya songo mbingo yamo ukisoma katika vitabu. Lakini katika fasaha subhana inakuja na fatha muda wote. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamta, utakatifu ni wako, au umetakasika, au tunakutakasa. Zote hizo zinatafsiriwa, lakini wengi wamesema utakatifu ni wako, subhanaka. Ndio yule aliyetunga kasida utakatifu ni wake, alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa mbali kutoka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Alikuwa anaizungumzia habari ya miraji hiyo, ikasomwa kasida mashuhuri utakatifu ni wake. Wa minhu subhana, na ikiwemo neno subhana, sijui mnaikumbuka hiyo. Utakatifu ni wake alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali, utakatifu ni wake. Du, mshaisahau. Alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Ilionekana kama kasida ya washamba, lakini kasida nzuri sana. Utakatifu ni wake. Anazungumzia habari za Isra na Miraji bwana. Utakatifu ni wake alompeleka mjawe usiku usiku. Kaitafsiri usiku usiku kwa sababu Asra kampeleka usiku, halafu Lailan ni usiku, kwa hivyo akatafsiri usiku mara mbili. Na si Waswahili tukisema usiku usiku, maana yake ulikuwa ni usiku mkubwa huo.
Kanijia usiku usiku. Sawa, ukilirudia maana yake usiku mkubwa. Utakatifu ni wake alompeleka mjao usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Kule mwisho kule anaeleza mambo mengi. Mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi, akasema Jibrili, sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Ati nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Pana kazi hapo, mara watu watafikiri Hata vifua vitapigwa. Mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi, akasema Jibrili, sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Ati nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Watu wa sunna wanasema Sheikh Msabah hajulikani, mtu wa sunna, mtu wa bid'a, yote anayo. Kama hili lina ubaya gani ya akhi? Hili lina ubaya gani? Mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi. Akasema Jibrili, sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali, kasema naye wadudi. Na ndivyo ilivyotokea. Jibrili hakwenda, akamwachia Mtume sasa na akafika inda sidratil muntaha. Wa minhu subhana, likiwemo neno subhana, wa dhu, na neno dhu nalo katika Kiarabu fasaha halikai peke yake, linategemea mwenziwe. Dhul jalali wal ikram, dhu hikmatin baligha, dhu iqab, dhu intiqam, dhul arshi almajid, fa'alun lima yurid. Dhu halikai peke yake, mwenye nini anategemezewa pili kule. Dhulfiqar Ali Bhutto aliwahi kuwepo waziri mkuu kwa sijui rais Pakistan huko. Dhu ambayo hii inarudi kule kwenye asmau sita, dha, dhu na dhi, itategemea irabu zake. Ikiwa majururu itakuwa dhi, ikiwa mansubu itakuwa dha, ikiwa marfuu itakuwa dhu, lakini haikai peke yake, lazima dhu mwenye, mwenye nini? Dhu ilmin, dhu malin, dhu hikmatin, dhu sharafin, dhil jalali. Naam, ndio hiyo dhil jalali wal ikram, dhal jalali. Na ndio maana kuna wakati nakuwa dha, kuna wakati nakuwa dhi, kuna wakati nakuwa dhu, itategemea irabu. So ile ya dhal jalali wal ikram, ya dha ishakuwa ya dha, bi dhil jalali, dhul jalali, dhi, dhu, dha, itategemea irabu yake. Lakini halijitegea, halijitegemea, linataka neno jingine mbele yake katika Kiarabu fasaha, kwa sababu mwenye nini? Wako Waarabu katika lahaja zao wanalitumia dhu peke yake. Jaa dhu, raaitu dha, sallamtu ala dhi, wanaleta hivyo hivyo. Kaja mwenye, nimemuona mwenye, nimemsalimia mwenye. Na hii watu wa Lamu wanatumia kwenye Kiswahili. Ule mwenye umuone vile vile, ule mwenye ule. Wanakuita mwenye. Mwenye kwao maanake ni mtu ambaye labda ana pesa au ana umaarufu, bingwa, ndo mwenye. Umenifahamu? Ndio kile kisa cha yule mgunya alikuwa nahodha, kapakia abiria, bahari imechafuka, watu wanatapika. Na nyie mavimbi madogo mwatapika, hamuyezi bahari eh? Ngoma imekwenda, wimbi zimepiga naye akatapika. Wakamwambia nahodha, na wewe vipi? Akasema haina mwenye, bahari haina mwenye. Yaani bahari haina bwana, haina mwenyewe, bahari haina mwenye. Itakutesa tu hata ungekuwa unajua namna gani, siku ikichachamaa haina mwenye. Kwa hivyo wao wanalitumia neno mwenye peke yake. Sisi Waswahili wa kawaida hatutumii mwenye peke yake. Sasa mwenye mali, mwenye elimu, mwenye ni angalau nyumba hii mwenyewe lazima utaweka ile we. Na wale wa kule nyumbani wanasema mwenyiwe. Mwenyiwe, kuyataka mwenyiwe. Kuyataka mwenyiwe. Wayataka wenyi wao, wenyi wao. Lakini kwa vyovyote vile wanaifanya mudhafu na mudhafun ilay. Kwa hivyo ile dhu haikai peke yake. Wa mithlu, na mithlu hii wakati mwingine inaweza kukaa peke yake. Mathalan inakaa peke yake. Lakini mithlu kwa kasra ya mim, mithlu lazima ije itegemee neno Jengine mbele. Mfano wa ile mithlu manake mfano wa, halafu utolee sasa kile kitu chengine. Ndio sasa mithluka laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake kitu Mungu. Mithlihi lazima itegemee neno. Sasa mithlu haikai peke yake. Kwa fatha ya mimu, alafu kasema mathalan inakaa peke yake. Ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u la, inakaa peke yake. Enyi watu umepigwa mfano usikilizeni. Lakini mithlu haikai peke yake, mithlu inategemea neno la pili. Wa ma, na hii ma na kaitia sekna mimu ya aini. Ma asili yake ni maa, sio ma. Huenda akafanya hivi kwa sababu ya ushairi, lakini huenda vile vile kwa sababu iko lahaja inayotia sekna ile ma. Iko ma ma'aka, man ma'aka, sio maa, ma inakuwa ngumu kweli kuitamka kwa sababu ma ma'ahum shay, ma ma'ahum shay, ma. Waarabu wengi wanapenda kutamka aini nzito. Sasa ma ma'ahum shay, hawana kitu hawa, au ma ma'ahum shay'un ndio ya fasaha aini na fatha. Lakini ziko lahaja aini unaitia nini? Unaitia sekna. Sasa itizame kila wakati inapokuwa ngumu, mimu ina fatha alafu aini ukaitia sekna, na wewe ni Mswahili uliotoka huku, maaini huna mengi. Tokea hapo Mswahili mwenyewe hana aini katika Kiswahili. Kiswahili chote hakina aini mwanzo mpaka mwisho. Alafu kwambia ma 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 ma. Lakini wako katika lahaja zao wanaotumia hiyo ma, lakini fasaha ni maa. Kwa hivyo pengine kaileta kwa lahaja au kwa mambo yake ya uzani. Wa ma na ma ambayo manake ni pamoja. Ile maia ni upamoja, tena upamoja wenyewe wa sambamba katika wakati au mahala. Kuntu ma'ahu, kama walivyosema wale, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan adhima, laitani ningekuwa pamoja nao. Mtu aliyeacha kwenda vitani huyo, wakarudi Waislamu washashinda, asema ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan adhima, laiti ningekuwa pamoja nao nikafaulu kufaulu kukubwa kabisa, na mimi nikapata mangawira, nikasifiwa, nikafanyaje. Ile maa ni upamoja. Wa inda na inda, inda penye, kwenye au kunako, maana Kiswahili nacho tuna lahaja zetu. Inda inakuwa kwenye au penye. Inda albab, kwenye mlango, penye mlango. Huu ni upamoja, lakini upamoja wenyewe wa pale pale kwa kugandana kabisa. Kwa mfano, indaka kalam, unayo kalamu. Kiingereza ngambia with you a pen, pamoja na wewe kuna kalamu. Ndio Kiswahili chetu sisi, unayo. Inda albab, kwenye mlango. Na wengine sema kunako mlango, wengine sema penye, wengine sema penye, wengine sema kwenye, wengine sema kunako. Lakini nafikiri hii kwenye ndio inayotumika sana kuliko ile penye. Penye pesa bwana hapajifichi, au kwenye pesa hakujifichi. Penye hapo ni penye ndio imekaa vizuri kuliko kwenye. Alafu penye mfuko au kwenye mfuko, hapo kwenye ndio imekaa vizuri eh? Penye haikukaa vizuri. Penye mlango au kwenye mlango eh? Haya eh? Haya, sawa, mtaamua nyie matumizi ya Kiswahili, kila mmoja na lahaja yake. Lakini ile inda inatumika penye, kwenye au kunako au kuliko. Kuliko ziko mbili, kuliko ya kushindanisha, kuliko hichi, halafu kuliko vile vile kama wanavyotumia watu wa bara, kulikoni. Watu wa bara wakisema kulikoni, maanake kuna nini? Usiwafikiri kuliko pale wanataka kushindanisha. Kulikoni yani kuna nini? Hayo matumizi yao katika lugha ya Kiswahili eh? Kwa hivyo inda tumeielewa eh? Wa ulu na ulu ambayo wengine wakisoma sema ulu wanavuta alifu. Katika lugha ya Kiarabu si tatizo kusema ulu ukavuta zote mbili, alifu ukaivuta, u na lamu ukavuta, lakini katika Qur'ani haikusomwa ulu, imesomwa ulu. Wa ulul albabi, sio wa ulul albabi, wa ulul albabi ndio qiraa hasa kinachotumika katika Qur'ani. Ile alifu wau yake pale haivuti, Na ndio maana utaona misafu ya sasa wamekutilia kiduara juu ya ile wao pale kukuambia, na huku nyuma au mwisho kwenye msahafu wamesema tukiweka kiduara hichi manake herufi hii usiitamke, usishughulike nayo. Wa ulul albabi wa ulul ilmi, sio ulu, unatamka tu u lu ndio utavuta, ambao manake ni wenye. Manake hii inatumika kwa wingi, haitumiki kwa mtu mmoja. Mmoja wake ndio yule dhu, ambaye kwa lafdhi ya dhal dhu, wakiwa wengi ulu, na wakiwa wanawake ulatu. Wa ulatu lahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna. Na ile kule inachukua hukumu za jamu muannath salim, ulatu ulati, haikubali fatha. Kwa mwanaume ndo ulu, na mmoja dhu, na ikiwa mwanamke dhatu, ambayo yule dhatu atakubali irabu zote, dhatu, dhata, dhati, hana tabu. Kwa hivyo wa ulu na wenye, wa kullu na yote, kullu yote. Hii kullu inazungumzia kitu kimoja mwanzo wake mpaka mwisho wake, tofauti na jamii. Jamii inaweza kuzungumzia kitu kimoja na inaweza kuzungumzia vitu vingi. Sasa hapa utaona siku moja kwenye tafsiri nikamuuliza mwalimu wangu kidogo akapaniki, kwa Mwenyezi Mungu anasema fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna. Kwa nini zimekuja mbili hizi? Fasajada almalaikatu kulluhum, wote, halafu ajmauna. Kwa nini ije kullu na ajmauna ije wakati zote? Manake ni wote wote. Kwa nini Mwenyezi Mungu hapa kairudia maana? Kitu gani kilichojificha hapa? Alikasirika kidogo watu mwingine ikiwa hawajajipanga kwa majibu, Kwani wewe una wasiwasi gani? Una shaka gani? Nikamwambia si swala la shaka shekhe, ni swala kutaka kujua tu ili nisaidie kuongeza uwezo na maarifa. Na mimi tokea hapo napenda wanafunzi wachokozi. Nikikutana na mwanafunzi akanichokoza nitamjibu nini? Ukishanihamakia wewe mwalimu wangu na mimi nitamhamakia mwanafunzi wangu, itakuwa sivyo. Nijibu. Hakuweza kunijibu, nikamwacha. Nimekwenda kuitafuta kwenye tafsiri mbalimbali, wanasemaje wafasiri najua haya. Kila mmoja akajaribu kusema lake, lakini muhtasari wa maneno ni huu ufuatao. Fasajada almalaikatu kulluhum, wakasujudu malaika wote, ajmaina, kwa pamoja. Ile kullu inaonesha idadi ya malaika, hakuna malaika hata mmoja aliacha kusujudu. Na ile ajmauna inaonesha walifanya kitendo kile kwa wakati mmoja wote, hakuna aliyesubiri kwenda kufanya wakati mwingine. Umeona? Kuonesha kuwa malaika walitekeleza ile amri kwa kila namna ya utekelezaji. Kwanza kulluhum, wote, hakuna hata mmoja aliyeacha. Halafu ajmauna, kwa pamoja, yani ilikuwa sala ya jamaa, haikuwa kila mmoja kusali peke yake. Na huo ulikuwa ni utekelezaji mkubwa sana wa amri, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamkasirikia sana Ibilisu, ya Ibilisu ma mana'aka antasjuda idh amartuka, nini kilichokuzuia usisujudu wakati nilipokuamrisha? Wenzako hukuwaona walichokifanya wale? Qala ana khairun minhum, kasema bora kuliko siwezi kusujudu na kinyangarikata hicho ulichokiumba hicho. Ikawa hakudharau Adam, kamdharau aliyemuumba Adam. Kwa Mungu anaumba vinyangarikata, sio vitu vidogo vidogo, sio? Na amri ya Mungu imekuwa ndogo kwa sababu alichokiumba, sio? Jeuri wewe, ukhruj minha fa innaka rajimun, toka hapa, umelaanika wewe. Kwa hivyo ukifahamu lugha na ule uzito wa yale maneno, ule ujumbe wenyewe unaopokea vizuri zaidi. Unaiona ile Qur'ani inasema na wewe hasa, na unapokuja kuitafsiri unaona hasa na wewe unahisi kwamba natafsiri maneno mazito. Lakini ukipita juu juu, fasajada almalaikatu, wakasujudu malaika dhahiri dhahiri, kulluhum, wote ajmauna, kwa pamoja, dhahiri, mnakwenda. Hatuwalaumu sana, wametulea hawa waliotufundisha hivi, lakini si lazima tubadilike sasa tena, tusing'ang'anie yale yale tu ya zamani. Mziki wa zeze, uzi wowote unaoshika huo huo tu, ndum, kishika wa pili ndum, kishika wa tatu ndum, hamna mabadiliko yoyote. Haya bwana, wa kullu Thumma, na hii kullu haikai peke yake mara nyingi, lakini ziko mara inakaa peke yake, mara nyingi haikai peke yake, inakuja fakullan akhadhna bidhambi qul kullun mutarabbisun, na ikikaa peke yake inakuwa na tanwini. Wa ala kullin, kullun na kullan, ikikaa peke yake inakuwa nakira, inakuwa na tanwini. Ikitegemea mwenziwe inakuwa mudhafu wa mudhafu ilayhi. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kwa dhumma moja tu. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, kulla kwa fatha moja tu, ikiwa mudhafu wa mudhafu ilayhi, fatha yake au kisra yake au dhumma yake itakuwa moja tu. Ikiwa iko peke yake kullan, kullun, fa kullan akhadhna bidhanbi qul kullun mutarabbisun. Kwa hivyo inaweza ikakaa peke yake, lakini mara nyingi inategemea mtu wa. Sasa ikikaa peke yake sema yote, kulluhum, wote wao. Thumma aljihatu sittu, kisha pande sita. Anasomesha directions sasa. Pande sita nazo siku zote zinategemea neno la pili, mara chache kuja peke yake. Pande sita, thumma aljihatu sittu, kisha pande ngapi? Sita. Atazisema fauqu wa wara, juu na nyuma, wa yumnatun na kulia, wa aksuha na kinyume chake, zitakuwa sita. Hizi ni tatu. Juu, kinyume cha juu ni nini? Chini. Nyuma, kinyume cha nyuma ni nini? Mbele. Kulia, kinyume cha kulia ni nini? Ngoma imekwisha. Kwa hivyo kaziita sita. Huyu bingwa kweli wa kusema eh? Thumma aljihatu sittu fawqu wa wara wa yumnatun wa aksuha bila mira. Kisha pande sita, juu na nyuma na kulia na kinyume chake, bila ubishi, bila mira, bila nini? Ubishi. Mira kwa Kiarabu fala tumari fihim illa miraan dhahiran, lakini mira kwa Mombasa ni mirungi. Mzee anacheka yule kwa sababu yeye anakwenda kwenda kule kule jamaa zake. Miraa katika Kiswahili cha Mombasa ni mirungi, na mirungi ni kitu kinacholeta ubishi, wala haijakosewa hata kidogo. Mlaji wa mirungi akishampata ubishi anaununua. Mbishi kiama, akiamua mavi kuyaita dhahabu humshindi mpaka asubuhi. Sema mavi haya ni dhahabu, mimi nakwambia mavi dhahabu, atashinda mpaka asubuhi, mavi dhahabu. Moja katika ila ya madubwana yale ni kuleta nini? Ubishi. Kwa hivyo kule mrungi unaitwa miraa. Asaga yule, asaga miraa yule, kusaga kwao ndo kule kutafuna. Sisi kwetu kusema anasaga yule, lazima ilete maana nyingine huku. Na wakuta wanawake wanasaga kule kweli kweli, wanasaga manake wanatafuna mirungi kwa maneno ya Mombasa. Huku kwetu ukisema hivyo toba rabi, ishakuwa kitu kingine kabisa. Kiswahili hiki kikimoja, lakini ukitembea ukalinganisha mambo utakuta vitu vingi vinajitokeza eh? Basi thumma aljihatu situ, kisha pande sita, fauqu wa wara, juu na nyuma. Fauqu juu inakuja peke yake, fauqun na fauqan, lakini mara chache sana. Mara nyingi itakuwa ni mudhafu wa mudhafu ilayhi. Kwa mfano fauqa almasjidi, fauqa albaiti, fauqa nini, fauqa shajara, lazima ije neno kutegemeza neno jingine. Na hii wara katika lugha ya Kiarabu ina maana ya nyuma, lakini wakati mwingine ina maana ya mbele, inaleta kidogo utata. Kila ukilikuta neno wara usiharakishe sana kutafsiri nyuma, tizama na sentence inavyokuambia. Kwa mfano kwenye sura Al-Kahfi kule, hata idha rakiba fi safinati kharaqaha qala kharaqtaha litughriqa ahla, imekwenda. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Anajitetea yule jamaa, anasema ama ile jahazi Musa hukujua nilitoboa mimi, si kwa ajili ya kuzamisha watu wake, na watu wake walikuwa maskini watafuta riziki, lakini mbele yao kulikuwa kuna mfalme kazi yake kupora jahazi za watu kwa nguvu. Sasa neno wara pale ukilitafsiri nyuma, kama nyuma yao kulikuwa kuna mfalme Anazipora jahazi za watu. Sio alikuwa ushampita huyo, ushavuka. Tena kwa nini itobolewe? Kama alikuwa mfalme huyo yuko nyuma, alikuwa mbele. Kwa hivyo nikaitoboa ili yule mfalme asichukue, aione ina dosari. Na watia chumvi wanasema mfalme yule alikuwa na mganga. Watia chumvi katika story. Na mganga wake alikuwa anamwambia, pora vyombo vyote, lakini ukikuta dosari ndogo tu usikipore chombo hicho, kina nuksi. Kwa hivyo naye alikuwa anaamini yale maneno ya yule mganga. Kwa hivyo huyu akajua kuwa huyu akiitoboa hii, akiiona yule mganga ataikataa. Ndio akaitoboa, yule mganga alipoikagua akasema hii haifai, wakavuka. Lakini somo langu liko waraa, mbele, sio nyuma. Kwa hivyo neno waraa utalitizama limekaa wapi katika sentence. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athuna, na mbele yao kutakuwa na kipindi cha mpito baada ya kufa mpaka siku atakapofufuliwa. Kwani kiko nyuma hicho kipindi cha mpito, si mpaka mtu afe? Kwa hivyo kiko mbele. Kwa hivyo waraa hii usikurupuke ndugu yangu katika kutafsiri. Tulia kama maji ya mtungini. Kile ukiona waraa, tazama waraa hii itakuja vipi? Kwa nyuma au haya bwana. Wayumnatun, na upande wa kulia. Na siku hizi Yumna jina la mtoto wa kike, wanawake wanaitwa Yumna. Sasa kuna Yumna mbili, kuna Yumna ya tehi yumnatun, na kuna Yumna ya alif maksura ambayo pia inaleta maana ya baraka. Yumna vile vile inaleta maana nini? Ya baraka. Yumna. Kwa hivyo akiitwa Yumna au Yumna, mkono wa kulia au baraka. Mara nyingi wanamuita Yumna kwa kukusudia baraka, na wanaweka alif maksura ile kama ye kule mwisho, sio hii ya Yumna kwa maana ya kulia. Lakini ala kul hali zinakaribiana maana. Kwa Yumna tu upande wa kulia. Kwa hivyo yusra itakuwa ni upande wa kushoto. Wa aksua na kinyume chake, bila miraa, pasi na ubishi. Zote hizi nazo zina tabia ya kutegemea neno la pili. Fauka nini, tahta nini, waraa kitu gani, na amama ambayo ni mbele. Kinyume cha waraa ni mbele, amama, ambayo pia inaitwa qudama. Inaweza kaitwa qudama, inaweza kaitwa amama. Wale wazee wetu wasema qidam. Ma zain kidhak تسوي قدام الناس انت مالك مجنون. Wamanga sema ma zain تسوي قدام الناس هذا, si vizuri kufanya haya mbele za watu. Qidam maana qudama, wao wanasema qidam. Au wazee wetu wa zamani wamepukutika pukutika wengi. Nani kabaki? Siku moja niandikie orodha, unaambia nani kabaki? Wengi kwesha kwenda. Zamu yetu sasa imefika mimi na wewe. Haya bwana. Kwa hivyo hiyo ndio wa aksua na kinyume chake, bila miraa, basi na ubishi wote. Wa hakadha, na hivyo hivyo ghairu wa ba'dhu wa siwa, nayo yanafanya kazi ya mudhafu na mudhafun. Ghairil maghdubi, ghaira alladhi kunna na'malu. Sema hii re ya ghairu inachukua irabu zote. Jaa ghairuka, raaitu ghairaka, sallamtu ala ghairika. Ile re inachukua irabu zote. Ndio maana kuna ghairu, ghairi na ghaira. Naye ni mudhafu na yule anakuwa mudhafun ile. Na si aghlab kuikuta na tanwini ghairun, ghairan na ghairin. Haifanyi kazi peke yake, lazima itegemee. Au Waarabu siku hizi wana tabia kuitia alif na lam, alghairu, wakaifanya maarifa peke yake ambaye ni mwingine. Wasiwa na baadhu, na baadhu vile vile ni mudhafu wa mudhafu ilayhi. Baadhu alkitabi, baadhu alilmi, baadhu almali, na inakubali irabu zote, baadhu, baadha na baadhi. Lakini hii ina tabia kukaa peke yake. Fa in amina ba'dhukum ba'dhan falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Aya refu kuliko zote katika Qur'an iko kwenye Suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu waliyaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun an yaktuba. Linashuka aya sura nzima, aya moja tu ndio aya refu kuliko zote katika Qur'an. Nilipatia zawadi swali hilo mimi, aya refu ni ipi na aya fupi ni ipi?
Wa hakadha ghairu wa ba'dhu wa siwa, na hivyo hivyo ghairu itategemea neno la pili katika kukamilisha maneno yake, wa ba'dhu na ba'dhi vile vile. Lakini mara nyingi ba'd inatumika kwa kutegemea neno la pili, lakini inaweza kutumika peke yake, ndio ile ba'dukum ba'dha, inaweza. Ghairu ikiingia alif na lam, alghairu pia inaweza ikaleta wivu, maana wivu, lakini mara nyingi ile ni ghaira au ghaira kwa kutia te kule mwisho, inaleta maana nyingine kidogo, inaweza kuwa ya wivu. Wa ba'dhu wasiwa, na neno siwa. Siwa manake isipokuwa au ukiondoa, ambayo hii inafanana na matumizi ya Kiingereza ya zile herufi za kuleta negative, unbelievable. Si kitu cha kuamini, huwezi kuamini, ile inayotangulia mwanzo alafu ikakataa ile maana ya pili. Na hii siwa na hivyo. Kwa mfano, kullu ma siwa Allah batil, kila asiyekuwa Allah ni batil. Siwa inakataa kile kitu cha pili. Siwa fi kalimin shatta, katika maneno mbalimbali au visemo mbalimbali vya Waarabu. Rawaha man rawa, kavipokea aliyevipokea katika maandiko yake. Kaonesha yale matumizi yanakwenda katika visemo mbalimbali vya lugha ya Kiarabu, kavipokea aliyevipokea. Na mlango wa mwisho kwa leo, kamil khabaria, kam yenye kutoa habari. Hizi kam ziko mbili, kuna kam ya kuuliza na kuna kam ya kutoa habari. Ngapi? Ngapi ya kuuliza na ngapi ya kutoa habari. Ngapi ya kutoa habari kama ile ngapi ya kujigamba, watu wangapi mimi nimewasomesha, watu wangapi nimewasaidia. Huulizi hapo, unajitapa kuwa umesomesha wengi na umesaidia wengi. Umenifahamu? Wewe kazi yako kulalamika tu, mambo mangapi umesaidiwa wewe? Sio tena pale uanze kusema 1 2 3. Huulizwi idadi, unafahamishwa kuwa ni mengi. Sasa ukianza kusema ngoja niyakumbuke, kwanza mlinipa suruali ile kipande, ehe, itakuwa sasa mnaanza kutukanana na kufanyiana ufedhuli sasa. Hatoi majibu mtu hapo, anakubali kwamba kafanywa vitu vingi. Tumefahamiana? Hiyo ndio inaitwa kam khabaria, sio kam istifha. Kam istifhamia ni ile wa kam idha jita biha mustafhima fansib wa qul kam kaukaban tahwi sama. Imo. Na hii ndio kam khabaria. Ndio kwanza tunaanza na kam khabaria. Hii ni kam ya kutoa habari au kam ya kujigamba, kam ya kumsuta mtu, kam ya kumsusuika, ya kumsasambua sasambu sasambu. Inaleta kejeli wakati mwingine, itategemea inavyotumika. Anasema hivi, wa in fatahta an-nutqa bismin mubtada farfa'hu wal akhbara, nimekimbia. Wajrur bikam ma kunta anhu mukhbira mu'azziman liqadrihi mukabbira taqulu kam malin afadathu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Wajrur, na tia jari, tia kisra, bikam kwa kam, ma kunta anhu, utakachokuwa nacho, mukhbira, unakitolea habari, kitie kisra. Kam hii inatia nini? Kisra, haitii fatha kama ile kam ya istifhamia. Nasema kam yaumin sumtu, siku ngapi nimefunga. Ukisema kam yauman sumtu, unauliza siku ngapi nimefunga. Kam yauman, kam yaumin sumtu, siku ngapi nimefunga. Unajitapa kwa kufunga siku nyingi. Umeona lugha ya Kiarabu ilipokuwa ina hatari. Nikikuuliza kam yaumin sumta, hapa sikuulizi, nakwambia umefunga siku nyingi. Kam yauman sumta, siku ngapi umefunga? Hapa nakuuliza. Sisi tunategemea sauti tu. Watu wangapi wanakutafuta we huonekani yake? Hapa nakupa taarifa kwa watu wengi wanakutafuta. Watu wangapi wanakutafuta? Hapa nakuuliza. Watu wangapi umewasomesha wewe hawakuheshimu tu? Hapo unatoa taarifa. Watu wangapi umewasomesha wewe hawakuheshimu? Hapo unauliza. Hivyo sisi sauti tu. Na Mwingereza ndivyo. How many days I have been finding for you? Siku ngapi nimekuwa mimi nikikutafuta we? Hapa hataki idadi, anaelezea kwamba alikuwa akikutafuta kwa siku nyingi. Umenifahamu?
Sauti ndio inayotutofautisha sisi baina kam khabaria na kam istifhami. Wao kinachowatofautisha, kam khabaria inasababisha kisra kwenye neno la mbele, kam istifhamia inasababisha fatha kwenye neno la mbele. Parefu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo anasema wajrur, natia kisra, bikam, kwa kama kunta anhu mukhbira, lilokuwa unalitolea habari, muadhiman liqadrihi, unatukuza kadiri yake, mukabbira, na unalikuza lile jambo. Ikiwa unalitolea habari, unalikuza, unalitukuza, unalifanya kubwa, utatumia hiyo kam khabaria ya kunini, ya kutia kisra. Taqulu, utasema kamalin, mali ngapi? Unaona, usemi kamalan. Ukisema kamalan unauliza, kamalin unajisifu, unafakharisha. Mali ngapi afadatu yadi, zimepatiwa faida na mkono wangu, zimepata faida kwa mkono wangu. Mali ngapi zimepata faida kwa mkono wangu? Msiogope, leteni mali zenu. Kam talibin takharraja min indi, wanafunzi wangapi wamehitimu kwangu, leteni. Hapa unaelezea kwa fahari. Wa kam imain, na wangapi vijakazi malakat, wamemilikiwa na mkono wangu, wa aabudi, na watumwa. Haya mambo yake tumwachie mwenyewe. Enzi hizo za kumiliki vijakazi na watumwa zimeshakwisha sasa hivi, eh? Kwa hivyo wa kam imain, na vijakazi wangapi malakat, mkono wangu umemiliki, wa abudi, na watwana. Anataka kuonesha kwa watu wengi sana kawamiliki, akitia kisra. Akitaka kuuliza atatia fatha. Tutaiona. Kwa leo tufike hapa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.